Vibali hivi tunavitoa kwanza ni kukutambua, lakini na wewe tunakuhitaji uwe mzalendo kweli kweli. Tunaamini kunaweza kukawa na udanganyifu ndani yetu. Mtu mwingine anajishusha ili aonekane mjasiriamali mdogo, kumbe uwezo wake uko juu. Naomba niwaambie ukweli kwamba tutaendelea kufanya utafiti wa biashara zenu, na kama wewe ulishawahi kuwa na TIN namba ya kufanya biashara, hauna sifa ya kuwa kwenye kitambulisho hiki. Kwa hiyo kama kuna watu waliandikishwa kwa bahati mbaya bila kujua, si ndio, kwamba mimi ni mfanyabiashara mdogo, wakati tayari ulishakata TIN namba, jiondoe tu, kwa sababu baadaye tutakapokuja kukukuta kwamba ulitudanganya, adhabu zake sio nzuri, inaweza ikakufilisi mtaji wako wote na ukafanya biashara vibaya zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye jambo hili tutangulize sana uzalendo. Lipo jambo jingine ambalo nataka ni watahadharishe watendaji kwamba tulichukulie hatua. Watanzania tunayo tabia ya kuwa si waaminifu. Anaweza leo John akapewa kitambulisho, jina John, kitambulisho namba 2, lakini kitambulisho kile kikawa kinatumika na mtu zaidi ya mmoja. Sisi tunaelewana hicho kitu? Kikawa kinatumika na mtu zaidi ya mmoja. Mkienda kukagua leo mnamkuta huyu, leo mnamkuta huyu. Kwa nini? Kwa sababu kina jina, hakina kitu kingine. Sasa maagizo yangu ni kwamba watendaji katika ngazi zote ambako tutaandikisha wafanyabiashara hawa wadogo, ni lazima kwanza tuandae kitu kinaitwa leja. Tumeelewana eh? Kwamba kama mkurugenzi hapa nilikuwa namsikiliza anazungumza, wameandikisha Kiwira, wameandikisha Kawetire, wameandikisha ushirika, iwepo leja ya ushirika na viongozi wa kule, watendaji wa kule wawe na hiyo leja, tuwatambue wajasiriamali wa ushirika, iwepo leja kule. Lakini kwenye leja ile niwaombe wajasiriamali mkatuletee picha zenu tubandike pale, ili hata kitambulisho chako kikipotea tuweze kukitrace kwamba mwenye kitambulisho hiki sio huyu ila ni huyu. Lakini vile vile tuondoe udanganyifu katika serikali. Serikali imelenga kwamba kila mtu mwenye sifa ya kupata kitambulisho hiki apewe. Leo napewa hesabu hapa kwamba tumeshaandikisha 851, lakini mimi boksi langu lile pale mnaliona ndio lenye vitambulisho, hilo hapo limekaa hapo mbele yenu, lina vitambulisho 5,000. Kwa hiyo bado nafasi ni kubwa, hakuna sababu ya kufoji, hakuna sababu ya kudanganya. Mwenye sifa atapata, na Mheshimiwa Rais ametuelekeza kwamba vikiisha hivi, kama bado wapo wenye sifa wataleta vitambulisho vingine. Na sifa ya vitambulisho hivi, manake anaweza akapita mtu kule sasa anafikiri anakufa, wewe unapendelewa, unaanza kutoa shilingi 20,000 ili uandikishwe. Ni marufuku. Vitambulisho hivi unaandikishwa bure, ila baada ya kuandikishwa, ili ukipata kitambulisho kile unakilipia shilingi 20,000, na hiyo 20,000 inaingia kwenye kumbukumbu za serikali, kwa sababu hiyo ni pesa ya serikali. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba masharti kwanza ni kwamba uwe ni mfanyabiashara mdogo ambaye mauzo yako kwa mwaka hayazidi shilingi milioni 4. Wengine wanaweza kaogopa. Juzi tulikuwa tunafanya tathmini kidogo. Oh, wachoma mahindi wakati mwingine anaweza akachoma mahindi mpaka akapata 60,000 kwa siku. Lakini msimu wa mahindi ni mwezi mmoja. Ukijumlisha kwa mwaka mzima siku 365, mchoma mahindi huyu ukigawanya mapato yake utapata tu 11,000 au chini. Kwa hiyo tusiwahukumu watu kwa makosa. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kuwahudumia wanyonge hawa, wahakikishe wanainuka kwenye biashara zao, lakini tuwatambue kwa kuwa na vitambulisho na wenyewe kuchangia kwenye Maendeleo ya serikali.
Lazima mfanyabiashara awe na mauzo ghafi yasiyozidi milioni 4 kwa mwaka. Ndio kigezo kikubwa ambacho tumekitumia, lakini pia pamoja na kigezo hicho tulionana ana kwa ana na mfanyabiashara mmoja mmoja kuverify au kujiridhisha na biashara yake jinsi ambavyo anaifanya. Na hili lilitusaidia kwa ajili ya kuondoa ile udanganyifu. Sasa kwamba unajuaje kwamba biashara hii ni mauzo yake ni milioni 4 kwa mwaka, ilitupa changamoto kidogo, lakini kwa kuangalia biashara yenyewe wataalamu wangu waliweza kuona kwamba kwa biashara hii mauzo yatakuwa ni milioni 4 kwa mwaka, kwa maana ya kwa siku haitakiwi kuzidi shilingi 11,000, kuanzia 10,000 mpaka 11,000 kwa siku. Kwamba unapoangalia mauzo yake kwa siku ni kiasi hicho, basi ukipiga unapata mauzo kwa mwaka ni shilingi hizo. Kwa hiyo ilituia vigumu kidogo, lakini zoezi limekuwa endelevu na mpaka hapo tumefikia hao, lakini tunaendelea na usajili. Na usajili wenyewe hatusajili mezani kwa maana ofisini, tunasajili tunakwenda huko huko wafanyabiashara walipo. Na hao 615 tumesajili kupitia maeneo mbalimbali kama vile Ibigi, hapa Kawetele, Ushirika, Kiwira pamoja na Lufingo. Na maeneo mengine yaliyobaki tunaendelea na zoezi kuanzia kesho, zoezi zitaendelea la usajili. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa maelekezo ambayo tuliyapokea ni kwamba kitambulisho hichi kitalipiwa shilingi 20,000 tu kwa kila mfanyabiashara. Kwa hivyo wote ambao watafanikiwa kulipia, kwa maana wale waliotambuliwa na wakalipia kiasi hicho cha 20,000 ndio watakuwa na sifa ya kupokea kitambulisho ambacho tumepatiwa.
Naitwa Bodia Mwaipopo, nimetokea Busokelo. Namshukuru Mungu amenifanikisha kufika salama hapa Rungwe tangia nilivyopewa taarifa toka kwa afisa biashara. Na nashukuru Mungu nimefika salama, na pia niendelee kushukuru Mungu maana nimebahatika kuchukua kitambulisho, ni mtu wa kwanza ambaye pia nimebahatika kutamkiwa kwamba wewe mjasiriamali mdogo mdogo, sasa unakoelekea utakuwa milionea, kwa kauli ya mwenyekiti wa halmashauri ya Rungwe. Nashukuru Mungu. Pia namshukuru kiujumla Mheshimiwa Rais kwa kutupatia, kwa kuona kwamba tuna uhitaji kwamba kukimbia kimbia napo unapojifanyia biashara mjasiriamali mdogo inakuwa bado ni hasara, kwamba bado unakuwa unafunga, umemkimbia afisa biashara, unakuwa unashindwa kufanya kazi, pia unashindwa na kula. Pia tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kwamba ameliona hilo, na Mungu aendelee kumfanikisha kwenye huduma yake ambayo anaendelea kutuona sisi wa chini kwamba na sisi tunafaa. Mungu aendelee kumpigania.
Naitwa Estrida Kiando. Mimi natoka kata ya Bagamoyo, lakini mfanyabiashara ndogo ndogo hapa Tukuyu mjini. Mimi namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuona sisi wafanyabiashara wadogo wadogo kwa kutupa hivi vyeti ili tuweze kufanya biashara kwa uhuru zaidi. Tunamshukuru sana sana, ametuona sana sisi akina mama, maana tunateseka, tunahangaika, fanya kile fanya kile, nenda pale nenda pale. Kwa sasa naamini kabisa tutakuwa huru na tunamshukuru sana, yani aendelee kutuona sisi wafanyabiashara wadogo wadogo.